Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax ameuelekeza uongozi wa Chuo cha Ukamanda na Unadhimu Duluti kuwatayarisha makamanda pamoja na maafisa wanadhimu kuendana na azma ya maendeleo ya teknolojia, kiuchumi na kijamii duniani, hatua itakayowawezesha kukabiliana na matishio mapya ya kiusalama pamoja na kulinda maslahi mapana ya taifa. Dr. Tax ametoa maelekezo hayo mkoani Arusha katika mahafali ya kozi namba 36 ya mwaka 2021, ambapo ameukumbusha uongozi wa chuo hicho kuwa na jeshi dogo lenye uweledi wa kukabiliana na changamoto pamoja na kutumia fursa zilizopo kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia.
Naomba niwakumbushe azma ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo ni kuwa na jeshi dogo la kisasa lenye weledi na lenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama zilizopo na zinazoweza kujitokeza. Kama sehemu ya jeshi, chuo hiki cha ukamanda na unadhimu kinao wajibu wa kuwatayarisha makamanda na maafisa wanadhimu wanaoendana na azma hii na kuweza kutumia fursa zilizopo ikiwa ni pamoja na maendeleo makubwa ya teknolojia, kiuchumi na kijamii duniani na kuwa tayari kukabiliana na matishio mapya yanayojitokeza na kulinda maslahi mapana ya taifa. Dunia kwa sasa inakabiliwa na mabadiliko makubwa katika nyanza zote. Mabadiliko haya yameleta mahitaji mapya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kijeshi, na hatuwezi kujitenga na mabadiliko haya. Pamoja na fursa zitokanazo na mabadiliko haya, mabadiliko haya yamepelekea pia mahitaji mapya na changamoto za kiusalama kitaifa, kikanda, hata kidunia. Basi naomba nitoe rai kwa wahitimu kutoka mataifa rafiki mliopo hapa leo kudumisha ushirikiano baina ya majeshi yetu kama maafisa nguli wa taaluma ya kijeshi, pia ni wataalamu wa kutatua migogoro. Ni vyema basi tukatambua kuwa kama migogoro hubadilika, basi hata mbinu za kutatua migogoro hiyo nazo hubadilika. Hivyo endapo kutatokea vita, na si kwamba tunaombea itokee, lakini tunasema endapo itatokea vita, basi vitakuwa ni vya tofauti na vita vilivyowahi kutangulia na vitaathiri amani ya nchi mbalimbali kwa namna tofauti. Hivyo jukumu kubwa la mwanajeshi wakati wa amani ni kujiandaa kwa vita vijavyo. Ili kufanikisha azma hii, ni lazima kujiandaa ipasavyo na kuwa tayari wakati wote. Ndugu wahitimu, hili ndio jukumu kubwa tulilonalo, na jukumu hili linazidi kuwa gumu siku hadi siku. Tunapaswa kuzitafakari kwa umakini changamoto zilizopo mbele yetu na kujifunza kupitia migogoro iliyokwisha tokea lakini na inayoendelea kutokea sasa katika bara letu, lakini pia duniani kwingineko. Tuendelee kujiwekea mikakati ya kukabiliana nazo kama taifa, lakini pia kushirikiana kikanda na kimataifa au baina ya nchi na nchi. Tufanye tathmini, na ushirikiano huu ni muhimu sana, pengine wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Ushirikiano huu hauna budi kuimarishwa ili kukwepa changamoto zozote zinazoweza kuathiri umoja, ushirikiano na nguvu yetu. Ningependa kuwakumbusha kuwa hii ni hatua ya awali kama ilivyokwisha semwa tu katika ulimwengu wenye mahitaji yanayobadilika kila siku na ambayo husababisha kubadilika kwa matishio na kiusalama. Nanyi hamna budi kuendelea kujielimisha zaidi ili kuwa tayari muda wote na kwenda na mahitaji ya muda mrefu. Kwa wahitimu kutoka mataifa mbalimbali mlioko hapa, yaani Bangladesh, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Kenya, Ufalme wa Eswatini, Malawi, Msumbiji, Nigeria, Rwanda na Uganda, nawapongeza sana kwa kuhitimu kozi hii hapa Tanzania. Natambua kuwa kwa muda mliokuwa hapa mmekutana na changamoto mbalimbali. Ni matumaini yangu kuwa mmejitahidi kukabiliana nazo, na hii inatokana na nidhamu binafsi na ukomavu mlionao.
Wakati huu ambao mnatarajia kurejea nyumbani, na waasa kuendelea kuwa waaminifu kwa nchi zenu, wananchi, maafisa wenzenu na askari ambao watakuwa chini yenu. Ni imani yangu mtatumia elimu mliyoipata kwa manufaa ya nchi zenu.
Naitwa Brigadier Jenerali Sylvester Damian Ghuliko, mkuu wa Chuo cha Ukamanda na Unadhimu Duluti. Leo tuna mahafali ya 36 ya kozi ya ukamanda na unadhimu. Kozi hii jukumu lake kubwa ni kuwaandaa maafisa wanafunzi ambao ni maafisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na pia kutoka majeshi ya nchi rafiki kwa ajili ya kuweza kuwa tayari kufanya kazi kwa ngazi za juu kwenye majeshi yao. Pamoja na kozi hii ambayo ni ukamanda na unadhimu, wanafunzi hawa pia walifanya kozi ya kiraia ya ulinzi na usalama ambao watagraduate katika stashahada na shahada ya uzamili. Kozi hii pia tumeifanya kwenye kozi hii ili kuwaongezea maafisa hawa uwezo wa kupambanua na kuweza kudeal effectively na mambo ya ulinzi na usalama kwenye nchi zao. Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana za kiusalama ambazo zinatokana. Sasa hivi vita sio nchi na nchi, vita zipo ndani ya nchi. Kwa hiyo hii kozi imewaongezea umahiri katika kuweza kutambua na kuweza kunyamazisha au kutoa suluhisho kwa haraka zaidi kabla vita vya ndani kwa ndani havijaweza kuibuka. Sio vita tu, lakini pia kuna changamoto nyingi za kiusalama kama usafirishaji wa watu, money laundering, human trafficking, madawa ya kulevya na mambo mengine kama hayo ambayo yanazorotesha usalama kwenye nchi zetu hizi, ikiwa ni pamoja na usambaaji wa kasi wa silaha ndogo ndogo.
Kwa majina naitwa Meja Sadiki Ahmed Raisi, ni muhitimu wa kozi ya ukamanda na unadhimu hapa Staff Course Command and Staff College Duluti, Arusha, Tanzania. Mimi ni Mtanzania. Katika masomo yetu ya ukamanda na unadhimu tumejifunza mambo mbalimbali ambapo yametupitisha katika mazingira mbalimbali na tuwezesha katika masomo hayo tuliojifunza kuweza kumudu kukabiliana na changamoto mbalimbali katika mazingira mbalimbali. Katika wiki 48 tulizoishi tukiwa hapa chuoni, tumeweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Tumepitia aina mbalimbali ya mafunzo ambayo ni magumu, ambayo mengine yanahitaji uvumilivu na uweredi kuweza kuyamudu ili kufikia katika hatua inayofuata.